Kwingineko, maafisa wa polisi wanaochunguza mauaji ya afisa wa IEBC aliyetoweka na kisha kupatikana ameuawa sasa wanamsaka mwanamke ambaye alionekana akizungumza naye muda mfupi kabla ya kutoweka kwake. Kanda za CCTV kutoka eneo la Tasia zinaonyesha mienendo ya Daniel Mbolu Musyoka siku ya Alhamisi, saa chache kabla ya kutangazwa kwa matokeo ya kura katika eneo bunge la Embakasi Mashariki. Ben Kirui ana maelezo zaidi.
Siku 8 tangu kutoweka na baadaye kupatikana kwa mwili wa afisa wa tume ya IEBC Daniel Mbolu Musyoka huko Oloitoktok, maafisa wa upelelezi kutoka DCI wameendelea kukusanya taarifa zinazoonyesha mienendo yake katika kituo cha kujumlisha kura za eneo bunge la Embakasi Mashariki katika chuo cha mafunzo cha urubani eneo la Tasia, Embakasi. Kanda za CCTV kutoka pande tofauti za eneo la Tasia zikimwonyesha Musyoka punde tu kabla ya kutoweka. Kulingana na afisa wa upelelezi ambaye hakutaka kutajwa jina, Musyoka alizungumza na mwanamke ambaye hajatambulika muda mfupi baada ya kuondoka kituoni kupitia mlango wa nyuma. Mwanamke huyo sio mfanyikazi wa IEBC na hakuwa miongoni mwa makarani walioajiriwa na tume hiyo kwa minajili ya kuhesabu kura. Taarifa zaidi zinasema kwamba Musyoka alidinda kuandamana na dereva wake au mlinzi, akisema alikuwa anaelekea katika duka la kuuza dawa lililoko mita chache kutoka kituoni. Hiyo ilikuwa kati ya saa 3:30 na saa 4, dakika 15 tu baada ya kufika kazini. Baadaye Musyoka alionekana karibu na eneo moja la burudani akizungumza na mhudumu wa bodaboda aliyekuwa amebeba abiria. Taarifa zikituarifu kwamba aliyeonekana akizungumza na Musyoka ni karani wa IEBC aliyekuwa akitoka kituoni. Taarifa zaidi zinasema kwamba Musyoka alionekana kuzongwa na mawazo usiku wa tarehe 10 akiwa kazini. Wakati mmoja inaarifiwa kuwa aliondoka na kuelekea katika chumba kimoja ambacho hakikuwa na watu na kusalia hapo hadi saa 10:30 asubuhi alipoelekea kwake alimokuwa akiishi na rafiki yake. Inasemekana kuwa aliamka mwendo wa saa 2 asubuhi na kuelekea kituoni. Ingawa haijabainika alitoweka vipi kutoka Tasia, ripoti zinasema kuwa simu yake ambayo ilikuwa imezimwa muda wote huo uliwashwa saa 9 mchana. Maafisa wanaochunguza kisa hicho wanaamini huo ndio wakati alikuwa anapelekwa Oloitoktok. Haijabainika ni nani alikuwa anazungumza naye kwa simu, ikiaminika kwamba huenda waliwasiliana kupitia mtandao wa WhatsApp. Uchunguzi ukiendelea, familia inafanya mipango ya mazishi kijijini Muthetheni Miu, eneo la Mwala, kaunti ya Machakos siku ya Ijumaa wiki ijayo. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.